Hapa sanduku ni offer. Offer sanduku, yani sanduku kubwa kwa quality, material yake iko sawa, si mbao hizi, ukiona si mbao hizi. Hii masanduku leo tunauza kwa offer. Nunua kubwa kubwa free, kubwa upate ndogo free. Karibuni customer, mnaweza niongelesha, masanduku ziko hapa kila aina, yani kila type, mtu mkubwa, mtoto mdogo, mnaweza ongea, bado tunaweza elewana. Hapa leo tunauza kwa offer. Customers, karibuni, sanduku ni offer, sanduku quality, material iko sawa. Karibuni customer, sanduku ni offer hapa. Karibu karibu, oh brother, karibu karibu, tutaongea, karibu karibu. Niaje? Hapo umeng'ara. Maisha iko aje? Niambie.
Sasa unaweza sanduku kwa ofa.
Ya, nauza kwa ofa, kwa ofa. Na unataka
Sasa hiyo ofa ni ukinunua unapatiwa fare ama ofa ni gani?
tunamaanisha ukinunua hii kubwa unapata ndogo yake free. Hii kubwa unalipia, ndogo haulipii.
Ndogo haulipii aje?
Na zote ni yani design moja yani. Hakuna difference. Tutaweza badilisha ni color peke yake because hii na mtoto, hii na mtu mzima.
Sasa nataka kuuliza aje? Wewe unafurahia watu kukufa, si ndio? Sasa hii ndogo ni ya nani? Maana ndio unasema hii ndio ofa yake. Hii ndogo ni ya nani?
Brother, kinamaanisha ukichukua hiyo ndogo hatufurahi watu kukufa. Unajua si vizuri ufurahie mwingine akipoteza mwenza wake ama mtoto wake, lakini unaweza tokea tu for tuseme for instance umepata unaelewa hii story, magonjwa inaweza tokea tu, maybe nyumba imeangukia mtoto, na unakumbuka ulikuwa na spare part mahali, unaelewa. Mimi nimechukua no kwa pesa hiyo pale unachukua free, alafu kuja upate ajali nyingine ama msiba mwingine. Tunaona hautakuwa na ile expenses za kwenda sana joko, hakuna sanduku ya mtoto nini, utakuwa na spare part mahali. Kuna kitu kama hii ndogo, unaweza ingia kwa nyumba, eka chini ya kitanda, for future use, unaelewa? Ni hivyo tu, sisi tuko na tufurahi watu kukufa ama nini nini.
Wewe ni kama uko sijui na wazimu, sijui ni kama kichwa chako ni mbaya. Unatengenezaje sanduku kwa ofa ati sanduku kubwa na ndogo, ati mtu ananunua sanduku ndogo? Yaani wewe akili yako wewe, yaani kama hufanyi kazi ama ni tangu lini mimi nikaona ati sanduku zinauzwa kwa ofa ati ukinunua kubwa tunapatiwa ndogo? Tangu lini mimi nikaona kitu kama hiyo?
Okay, wasee, nilikuwa nawaambia hapa leo tuko Exodus Funeral Services opposite John Saga Police Station. Tuko tu kwa lami, vile mnaona hapa ni masanduku mengi. Usiende mahali kama uko within Nairobi ama within Huruma, kuja kwa vitu ziko quality, vitu mali safi, ni masanduku, kila kitu hapa iko kwenye offer. Kupata kuna sanda kwa offer. Masanduku zenyewe transport iko kwa offer. So tafadhali usiende kuhangaika mahali pengine na kutengenezewa sanduku ambazo hazina vitu quality, hazina vitu ambazo zinapendeza. Hata kama ni mtu mwenzenyu amekufa, lakini acha akazikwe na vitu ambazo zitampendeza tafadhalini. So I do welcome you all to Exodus Funeral Services for quality things and vitu ambazo ziko kwenye offer.